Tunafahamu kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu, lakini tunafahamu kwamba kilimo tunakitegemea kwa asilimia 70 ndani ya nchi yetu katika kuendesha maisha yetu ya kila siku, lakini pia katika kunyanyua uchumi wa nchi yetu. Sasa kwa mwaka huu tunaongozwa na dhamira ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kufanya mabadiliko katika sekta hii ya kilimo. Wote tumeshuhudia kwamba ukitaka kutafsiri na kujua namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaitazama sekta hii ya kilimo kama mkombozi kwa Watanzania, ni namna ambavyo ameweza kufanya mabadiliko makubwa ambayo hata baada ya uhuru wa nchi hii hajapata kutokea. Bajeti ya mwaka 2022 2023, Mheshimiwa Rais ametenga fedha karibia bilioni 954 ukilinganisha na bajeti ya mwaka jana 21 22 milioni 254, karibia asilimia 224 ya ongezeko hilo la bajeti, kuonyesha namna gani ambavyo mkazo zaidi katika serikali hii Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imewekeza na imeelekeza nguvu zake huko. Dhamira kubwa ikiwa ni kuwakomboa vijana pamoja na wanawake. Na kwenye hilo, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeahidi kwamba katika kipindi cha miaka 5 tutazalisha ajira milioni 8 kwa Watanzania. Sasa kwenye kutafsiri maelekezo ya ilani, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imeshajiwekea mwelekeo ama imeshajielekea matarajio yake. Katika ajira hizo milioni 8, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan inatarajia mpaka tukifika 2025 karibia ajira milioni 3 zitakuwa zimezalishwa kupitia sekta hii ya kilimo.